Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Walihesabu miezi, wakahesabu siku, wakahesabu wiki na leo imetimia siku adhimu ambayo ilikuwa ikisubiriwa na Watanzania wengi kwenye ufunguzi wa mashindano ya CHAN. Kwa upande wa timu yetu ya taifa ya Tanzania ndio timu mwenyeji kwenye ufunguzi wa siku ya leo, na hapa ni nje ya uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa, Lupaso, tanuri la moto. Paitavyo wewe vyovyote ni sawa. Tuna hawa ni supporters ama mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania kutoka Tabora, nyuki hawa walina asali kama ambavyo unaona wakiwa wamekula mavazi yake. Mama Samia yuko mbele pale na jezi zake za timu ya taifa ya Tanzania, na hili ni bango lao ambalo wako nalo hapa likiwa linaonyesha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na ujumbe ambao wakuwa wameuandika. Tabora wakaweka tunasema ni picha ya nyuki, lakini Taifa Stars supporters, hili linabaki nyumbani. Ni jinsi ambavyo wao wameweza kuandika. Ngoja nipige story mbili tatu na ndugu yangu hapa then tumsikize ana yapi ya kutuambia. Kaka poa.
Poa kabisa.
Fresh.
Fresh.
Au sio?
Ya.
Ndio mikato ya Tabora hii.
Ya.
Na hebu mchukue full mzima aonekane alivyo. Maana hii ndio mikate ya Tabora kama ambavyo unaona. Walina nyuki na asali wamekuja kuliwakilisha taifa kwa staili yao, kwa staili kama ambavyo unaona. Naona umechonga hichi kinini hiki. Hapa kuna kamkota, kuna nini manyoya nyoya. Hii ni asili ya kule.
Ya. Ndio ngoma zetu tulivyo hivyo watu wa Tabora.
Ndio mnavyoweka hivi.
Ya.
Na mchezaji mnacheza kwa staili
Tunakuwa na kibwafu tunaruka.
kidogo basi. Umeona unaona mapigo hayo, namna ambavyo ngoma za Tabora zinachezwa. Wao ndo wanafanyaga hivi. Wana mchezaji gani leo ambaye unatamani kumuona akitupia kwa mara ya kwanza?
Yaani Mzize ndio hivyo sasa, ndo anaumwa.
Clement Mzize.
Anaumwa lakini mimi na uhakika na ushindi. Pamoja na kumhakika, lakini nyuma kuna jambo, teacher atafanya jambo.
Kikosi chako nakiamini 100%.
Burkina Faso mpaka sasa hivi wanajiuliza why Tanzania?
Na wa Burkinabe wanajiuliza.
Why Tanzania? Tutakutana kwenye kapeti burudani tu.
Mara ya kwanza unasikia kwamba mafungizi ya CHAN yatafanyika nchini kwetu Tanzania. Wewe kwako ulijisikiaje kwanza mapokezi yako?
Mimi kwangu nilikuwa na bonge la surprise. Yaani kwa naomba kukuche kesho tu yani. Niwe hapo.
Kila siku naona siku zinasogea.
Naona kama ziendi yani. Yaani mpaka nimefika hapa ni burudani tu yani, shangwe tupu. Yeah. Kama unavyotuona tuko wengi hapa ni burudani. Yaani ulikopo nyumbani umekosa vitu vingi sana yani.
Hebu waambie sasa vizuri wakusikie huku unaitizama kamera yako ya Galaxi Media.
Yaani ulikopo nyumbani umekosa vitu vingi sana. Karibu uwanja wa Taifa hapa. Uone vifaa hapa. Kama kawaida yetu hapa ni burudani kwanza mwanzo mwisho.
Wakaribishe hata Kiruga, waambie wa Tabora ambao bado wako nyumbani, waende hata kwa TV.
Wana Tabora, karibuni sana Taifa. Tega macho yako yote na masikio yako, angalia Azam TV hapo. Burudani mwanzo mwisho.
Ujumbe waambie jamaa tunaocheza nao leo wanakufa ngapi?
Yaani hao wanakufa tatu afu ile safi tu, yaani kama vile hakijatokea kitu yani.
Tatu afu kama
Kama hakijatokea kitu yani. Yeah.
na mchezaji wako wa kwanza ambaye atafungua kwa kutia goli kwa mara ya kwanza ndio umesema ni nani?
Sijajua list ya mwalimu. Make kwenye carpet leo kama
Wewe taja yote ambaye unamjua tu pale, unajua huyu bwana, mimi na uhakika kama akianza kinawaka pale.
Hapana, hiyo ni siri ya kambi hiyo.
Siri ya kambi.
Hiyo ni siri ya kambi. Kuna jambo zito sana linatokea. Angalia Azam TV.
Dua zimesomwa.
Kama kawaida. Hatoki mtu bana Lupaso hapa. Yeah.
Miungu yetu ile ya asili kikwetu kwetu.
Kama kawaida zile burudani burudani za chini chini ya kapeti kama kawaida zikosekanagi.
Kalumanzira.
Yeah. Kama kawaida.
Kwa hiyo wakulu washakubali jambo letu.
Washakubali jambo. Wewe unaona hali ya hewa shwari kama kawaida.
Hali yao imetulia. Au sio?
Yeah.
Shukrani sana.
Da.
Yes bana, bado tuko hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa na piga story mbili tatu na baadhi ya mashabiki ambao wamefika kuja kuanikiza na kuipa support timu yao ya timu ya taifa ya Tanzania. Ngoja nizungumze pia na ndugu yangu ambaye amenisaidia kushika hili bango Tabora Taifa Stars Supporters. Kaka kwema?
Kwema, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhani.
Ndio.
Wewe ni waji na ujue.
Ndio.
Au sio?
Kweli.
Angalia sasa kamera kule, wakaribishe wa Tanzania waje waisupport timu yao.
Nashukuru bana kwa mkuu wa mkoa Chacha kwa kutupa sapoti yake. Amejitolea magari matano mpaka kuja hapa.
Ndio.
Ndio.
Yaani kufika huku kumbe mkuu wa mkoa Chacha yule. Yule Chacha yule.
Huyo huyo ndo amejitolea magari matano mpaka kufika hapa. Sapoti tunampongeza sana pamoja na Mama Samia kwa kutusaidia wananchi ambao tulikuwa bado hatujawahi kufika Benjamin Mkapa. Tunafurahi sana tumefika.
Ndio.
Bana poa. Bana mimi nazungumza pia na mwingine ambaye niko naye hapa. Kaka kwema?
Kwa mambo vipi?
Safi fresh.
Kama kawaida.
Jamaa anaitwa Rama yule, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaac Mwiga kutoka Tabora.
Isaac.
Naam.
Umesemaje hapo?
Naitwa Isaac Mwiga kutoka Tabora.
Kutoka Tabora.
Ndio.
Tabora unatoka kijiji gani pale?
Mimi natokea pale pale kati Kiloleni.
Kiloleni. Tabora town, maana mimi sijawahi kufika.
Yaani Tabora mjini pale pale, ukiongelea Kiloleni ndio Tabora yenyewe.
Yaani wewe Bon Town.
Yaani pale pale, yaani ukisikia Kiloleni pale pale, hata kama ukiuliza watoto wadogo anakuambia Kiloleni pale ndio kila kitu.
Ndio homeland hapo. Bwana, umekuja kuisupport timu yako ya taifa ya Tanzania. Kwanza mpaka kufika hapa jamaa ameniambia mkuu wa mkoa Chacha ameweza kuwasaidia nyinyi mpaka kufanikiwa kufika. Neno moja tunashukuru.
Tunamshukuru sana kiongozi wetu kwa support aliyotupa na tunaahidi tutaendelea kumpa support moja kwa moja na tutaendelea kuipa support timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Bana shukrani sana.
Haya, asante.
Bana bado tuko hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Nimeona cameraman mulika, kuna ngoma kubwa kweli kweli ambayo imekuja na wenyewe ni kutoka Tabora. Kaka msogea hivi kidogo na ile ngoma hili. Tuje nalo huku kwanza huku. Bana kama ambavyo unaona unaambiwa wanakwambia mwenye asili, subiri kwanza. Director hebu fanya hivi. Unaambiwa mwenye asili aache asili yake. Bana hili linapigwaje kikwetu kwetu kule Tabora? Linapigwaje hili? Au mwenye kulipiga uwezo? Au mwenye ngoma ni nani?
Mkoma uko wapi kwanza?
Ah, hili ndo la kupigia hili. Bana leo watatoka kweli hawa? Ndio? Ndio linapigwa hivyo hilo. Sasa tutashangiliaje kuanzia ile dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, tunashangilia vipi na ili goma? Mimi nataka nione test hapa hapa kaka. Lidundize basi. Yes bana, hili ni lingoma ambalo leo hii Watanzania kutoka Tabora wameamua kuja kuanikiza kwa kutumia staili hii. Ngoma ni kubwa na itapigwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuondoka na ushindi kwa siku ya leo, kama ambavyo matarajio ya watu wengi ni kwa staili hiyo. Kaka vipi kwanza?
Safi bwana blaza, inakuwaje?
Kwema.
Bwana nipo hapa na furaha mbaya sana. Ukinioji muda mrefu naweza nikafa kwa sababu leo anaenda kufa mtu humo ndani.
Unamzuka ule sio mbaya.
Hatari vibaya mno. Clement Mzize anaenda kumuua mtu.
Mzize. Kwa nini kila mtu anamchagua Mzize sasa?
Wewe si kiwango chake unakiona kaka. Yaani yule yuko bora. Alafu kama huwezi kuamini, yule jamaa na mimi nampenda kwa ajili ya taifa. Upande wa pili mimi yule simuhitaji.
Unampenda Mzize kwa ajili ya taifa.
Kwa ajili ya taifa. Tupo kwenye swala la kitaifa.
Na leo tumekuja kuisupport timu yetu kwa moja.
Mimi hiyo sasa ndo mimi blaza iko kikopo mimi sikihitaji.
Achana naye. Tuzungumze kwanza na kuhusiana na timu yetu ya taifa.
Changanya. Mwana timu yetu ya taifa leo tunaenda kupata mabao matano.
Mabao 5.
Kipindi cha kwanza lazima wafe tatu.
Cha kwanza hicho.
Nitafute mpira ukeisha. Kipindi cha kwanza lazima wafe tatu. Ukebisha nitafute mpira ukeisha. Kutawapiga shilingi 5,000 kwa ajili ya kwenda kunywa chai.
Mimi nitakuwa natafuta ile goma. Najua nikiliona hiyo na wewe.
Kama ukiliona mahala popote ujue na si tupo. Si umeelewa? Ina maana limekuja kuwakilisha. Maana yake mimi hili nimeliona ni asili yetu.
Ama ni matambiko ya nyumbani Tabora.
Na Tabora na nani wewe nani Burkina Faso anakufa kwa ajili ya matambiko yule, kisha ombewa ameshaharibika. Blaza, hey. Wewe yule ameshakufa yule.
Kwa hiyo watu wa Tabora wanamkanda Burkina Faso alafu wanampa na asali.
Ndo na asali kidogo analamba.
Wanamlambisha. Yes bana, kama ambavyo unaona hao ni mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa wanaanikiza kwa staili yao na ngoma yao kubwa kama ambavyo unaiona. Mimi naondoka hapa kuendelea kuzungumza na watu wengine ambao wamehudhuria siku ya leo.